Umeona hii level? Hizi ndio level. Umeelewa? Berkane katufunga kwake, tumemfunga kipindi kile shirikisho. Mwaka huu ndo ile level kafanya dhuluma Zanzibar, ndo Simba analiachia kombe. Kuna level fulani yani standard unaiweka. Ndio maana mwaka kwambia ndani ya miaka 5 naipiga chapa Simba. Ndani ya miaka 5 inayofuata nalitafuta kombe, tumeenda finali.
Lakini GB 64, Young Africans wanasema Pacome Zouzoua kwenye mchezo wa dabi ya kesho kutwa atawavuruga sana safu ya uzuiaji ya Simba kwa sababu iko slow na spidi yake sio ya kawaida. Mechi ya juzi ameuwasha moto kweli kweli, na wengine wanasema huenda akawa ni MVP wa msimu huu.
Kwa vigezo vipi sasa wewe MVP? Kwani ana goli ngapi na assist ngapi?
Wanasema sio haja.
Eh?
Wanasema mchango wake mkubwa.
Katoa mchango wa nini? Hivi sasa hivi wekee hapa Pacome Zouzoua hapa Jean Charles AHOUA. Tuulizwe michango katika kuisaidia Simba. Nani aliyosaidia Simba? Au aliyosaidia Yanga? Katika wachezaji wawili, nani kaisaidia klabu yake? Wewe sasa nakuuliza wewe. Hapa anawekwa Jean Charles AHOUA, hapa anawekwa Pacome Zouzoua.
Jean Charles AHOUA magoli 16, assist kama 10. Mchango wa magoli 26.
Achana na ligi, twende hata kimataifa. Ligi unaweza kusema anamuonea. Twende kimataifa. Pacome ana goli ngapi?
Kimataifa.
1 na assist 2. Umeelewa? Jean Charles AHOUA ana magoli mangapi, ana assist ngapi? Alafu timu kaipeleka wapi? Pacome timu kashindwa kuipeleka wapi? Robo finali. Wameishia makundi. Jean Charles AHOUA kaipeleka timu finali. Sio kweli ukae umlinganishe Jean Charles AHOUA na Pacome Zouzoua? Eh? Haya, ukija ligi ya ndani, Jean Charles AHOUA amehusika kwenye magoli mangapi? 26 si 27. Pacome kahusika kwenye goli ngapi? Wao wametuzidi sisi pointi 1. Yeye nafasi ya kwanza, sisi ya pili. Mechi ya dabi inaenda kuamua nani bingwa. Wewe Pacome nani bwana? Azizi kakimbia. Anakijua kile kitoto kakikimbia. Kakimbilia Wydad. Kwa nini asiondoke mwaka jana mpaka Jean Charles AHOUA anakuja yeye ndo anakimbia? Yule mtoto MVP kila ligi anaocheza yeye ni MVP. Yaani wewe Pacome awe MVP, tutaandamana. Kwa kipi alichokifanya Pacome? Kwa kipi alichokifanya? Yaani mtu aliyehusika kwenye goli 26 ana goli 16. Eh? Kaitetea nchi ya Tanzania. Timu imefika mpaka finali. Eh? Haya, amekuwa man of the match takribani 7 katika ligi hii. Mchezaji bora wa mwezi mara 4. Pacome anachukua MVP kwa kitu gani? Hii ni mipango inaanza kutengenezwa mapema, ndio maana waandishi wa habari mmetapakaziwa ili baadaye akishakuwa MVP tusipige kelele, lakini tunawastua kabisa. Hana vigezo vya kuwa MVP wa ligi hii. MVP tunajua sisi ni yule aliyotoa mchango mkubwa, umeelewa bwana, katika kuisaidia nini timu yake kutoka katika level fulani kwenda kwenye level fulani, aidha iwe kimataifa au ndani ya ligi. Umeelewa? Mchango mkubwa. Sasa Pacome ametoa mchango gani? Timu limeishia makundi. Kwenye ligi ndio hicho kipointi kimoja. Mechi zenyewe wanashinda kwa dhuluma. Eh? Mpaka wakutane na vitimu vilivyo vyenye chapa ya Jibusti, GSM, si nani nani, ndio matokeo yanapatikana kirahisi. Jean Charles AHOUA anapambana na hizo timu 9. Yaani wakati Pacome hawapati game intensity katika mechi takribani 18. Jean Charles AHOUA kinyume chake anapata game intensity katika mechi 18.
Wanasema penalty nyingi.
Sasa wewe ukitaka kuona penalti sio rahisi, kamuuliza AZIZ KI. Kapiga penalti 4, kapata penalti 2, 2 kakosa. Wewe unafikiri kufunga penalti mchezo?
Ngumu. Kwa hiyo mwananchi anagaragazwa ngapi tarehe 25?
Kuanzia 2.
Na kuendelea.
Kuanzia 2 kuendelea.
Nani ambao ataweka magoli mawili kambani?
Mpanzu lazima aingie kambani. Yule anayemkimbia ndo atakayewaadhibu. Na Mutale Joshua lazima afanye yake. Wakifanya masiala Mukwala naye anatupia. Hii chuma nakwambia kuanzia goli 2. Simba wana timu. Kibdenga hapo ndo usiseme.
Ile safu ya mbele wewe unafikiri masiala ile cage. Unajua kirefu cha cage wewe? Cage K Kibu Dennis. Hii Elia Mpanzu, G Jean Charles AHOUA. Ukimalizia na M kule unamalizia na Mutale. Hao watu wanne hao. Wao wana mapu lakini mapu ishakufa. Azizi kashaondoka, mwalimu aliotengeneza mapu hayupo, lamani ishafutika. Msoma lamani hayupo. Gamondi ndo alitengeneza lamani, lamani ishafutika chafu chafu. Na Azizi hayupo, kwa hivyo wabakia wawili.
Kumbe Simba mlikuwa mnamuogopa Azizi?
Azizi hayupo. Kwa nini Azizi ni mchezaji bora?
Umemjumuisha kwenye wale ambao
Hakuna yani timu yoyote ikikutana na Yanga, mchezaji wa kumchunga ni Azizi, sio Pacome. Pacome analukaluka tu. Mchezaji wa kumchunga ni Pacome, nani? Ni Aziz Ki. Kwa sababu Azizi ana uwezo ya kuamua mechi muda wote. Aidha iwe faulo, iwe penati, iwe nje ya 18, iwe kwenye kupiga, vyote yuko vizuri. Hata kwenye kuassist. Lakini Pacome nguvu za miguu hana. Kupiga mita 18 hawezi. Mpaka ingie ndani ya box. Sasa wewe rafiki yangu una Karabusho humo. Una Shemaloni, una Abdulrazak Hamza, beki mstaarabu. Una Kagoma hivi utasogea kwenye 18. Yaani Kagoma hana kazi, maana Kagoma ndo itakuwa kabisa ya Azizi. Hana kazi. Hadi Aucho panja mpaka kwenye meno. Wewe unafikiri pale katikati wewe Fabrice Ngoma utamwambia nini? Mechi ngumu kwao.
Bwana sawa. Tarehe 16 mwezi wa 8 uchaguzi mkuu wa TFF. Watu wamerudisha leo fomu. Tumemwona Ali Mayai Tembele, tumeona Himba pia nimemwona, lakini nimemwona pia Mbeto Mshindo Msola amerudisha fomu leo, na wengine ambao wanaendelea kurudisha fomu za urais. Kumekuwa na gagaziko zinaendelea hapa. Wale tena minne tena, au tunahitaji mabadiliko. Anatajwa sana Ali Mayai Tembele. Kwako wewe hapa, nani ambao unafikiri anaweza kuongoza mpira wetu vizuri? Karia aendelee ama tupate mabadiliko kidogo?
Mimi nikuulize swali wewe. Wewe una nyama yako kilo moja. Kuna mtu ameshiba afu kuna mtu ana njaa, utampa nani akuchemshie?
Aliyeshiba.
Eh?
Aliyeshiba.
Nadhani jibu unalo. Si natumia akili nyingi. Hivyo mtu ana njaa zake katoka na manjaa yake huko. Wewe ndio ukampa urais wa TFF. Karia kashiba.
Mwenye njaa nani?
Wenye njaa si hao waliobaki. Wanaishi maisha gani? Leo ukamkabidhi hela za FIFA, ukamkabidhi hela za CAF, hela za Chani au hela za nani? Za AFCON 2027. Mtu aloshiba ndo anapoa chungu cha nyama akilinde. Maana yake Karia ameshahudumu ndani ya miaka 8. Kashatosheka. Huyu ndo anatakiwa aendelee. Alafu sasa hivi katika nyongozi zote zilizopita katika kuongoza kile chama cha mpira, wewe unavyoona nani mwenye mafanikio? Sasa unamtoaje? Kama katiba inamruhusu aendelee kugombania, unamtoaje? Eh? Mimi sasa hivi hapa ningeambiwa kama ingekuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano inaruhusu. Eh? Kipindi kile Kikwete rais mstaafu ndo anaachia madaraka, mimi nilimwaga machozi. Kama katiba ingekuwa inamruhusu Kikwete, wewe ungekubali Kikwete atoke madarakani? Ungekubali? Kwa nini? Tunaangalia mafanikio. Watu maisha safi, wanaishi vizuri. Bahati nzuri kaja mama, ndo watu sasa hivi nao vile vile, watu oya oya. Watu wanaendelea na mambo yao, maisha safi, watu wanaishi. Lakini sio mchezo. Yaani kiongozi yoyote ukiona analiongoza jahazi, jahazi aliendi mlama, aliumbi. Hivi unamtoa huyu kapteni wa nini? Chini ya utawala wa Karia kuna mambo mengi yamefanyika. Lakini mpaka uwe na busara na akili nyingi, hapo uwe una tamaa na una ushabiki. Umeelewa? Chini ya utawala wa Karia kwanza tumecheza AFCON mara hizi. Hii ya tatu tunakwenda kucheza Morocco. Wewe unakumbuka AFCON kabla ya Karia tulicheza mwaka gani?
Kitambo kile.
Mwaka 80.
Wengine tulikuwa hatujazaliwa huko.
AFCON tulikuwa tunaisikia tu. Lakini Karia maskini ya Mungu kaja, kachachamaa, timu imeenda AFCON. Ya kwanza Misri. Ya pili tumeenda Ivory Coast, ya tatu tunaenda Morocco.
Chini ya utawala wa Karia. Yanga huyu anampiga vita Karia hajawahi kucheza makundi tangu 98, ndo mara ya mwisho. Kaja kuingia makundi kwenye utawala nani? Malinzi si mtu wao, walimweka wao. Malinzi ni Yanga. Lakini hawakuwahi kufanya vizuri kimataifa chini ya utawala wa Malinzi wala Tenga ambaye ni wa kwao. Wai waje kufanya vizuri kwenye utawala wa Karia? Maanake Karia amenyoka namna hii. Yanga ndo kaingia makundi kwa mara ya kwanza, kafika mpaka fainali shirikisho. Klabu bingwa kaingia mpaka robo fainali kwenye utawala wa Karia, sio tawala nyingine. Si unaelewa? Afadhali ya Simba alicheza fainali huko nyuma 93 huko kwenye tawala zingine. Lakini Yanga tena katika timu ambayo inatakiwa iwe na shukrani ni Yanga. Yanga mambo yake mazuri yote wameyafanya chini ya utawala wa Karia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.